Arusha tu, kila mahali watu watagoma.
Fanya kazi ya kanisa, mshahara haleluya.
LATRA anakuja anakuandikia laki, hela unatoa wapi wewe kulipa hiyo LATRA?
Nani anafanya hiyo kazi? Nataka hela yangu.
Nikasema nije niwasikilize wanangu, wajukuu wanalia kule, wana njaa, na nyinyi huku mnagoma, kuna shida gani?
Mfawidhi ndio kero kubwa kwetu sisi, kwa sababu yeye anaangalia yale ambayo yanamhusu yeye, ila sisi tunapotoa zile kero zetu hazishughulikii.
Lalamiko lenu la kusema maafisa wetu wanakuja wanasimamisha, wanakagua nauli hapo hapo, wakwambia toza 700 hapo hapo rudishe chenchi, kwenu si ni kilio?
Abiria umelipa shilingi ngapi? Shilingi 1000. Unapigwa 250,000, inakuwa shilingi ngapi? 500,000.
Yenyewe tunatafuta riziki. Wewe ni mwandishi wa Wananchi, paza sauti zetu. Sisi tunaonekana kama vile ni wanyonge, LATRA wanatuonea.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Hapa ni jijini Arusha. Sasa hivi ni mchana kwenye mida kama ya saa 5 hivi, ambapo asubuhi hii ya leo umetokea mgomo wa daladala ambazo zinafanya safari zake ndani na nje ya jiji la Arusha. Sababu kubwa ambayo wanasema wamegoma, wanalalamikia mamlaka ya LATRA ambayo imekuwa ikiwatoza faini mfululizo, faini ambazo zimezidi kiwango. Lakini sababu ya faini hizo inaeleza kwamba ni kwa sababu wanatoza abiria shilingi 1000, lakini nauli iliyotolewa maelekezo ni shilingi 700. Lakini wao wanasema wanashindwa kuendesha shughuli zao kwa sababu fedha hiyo imekuwa ni ndogo. Lakini pia wameeleza kwamba abiria hawajawahi kulalamika juu ya kuwatoza wao shilingi 1000. Sasa imetokea maafisa wa LATRA wamekuwa wakienda kwenye daladala hizi na kuhoji abiria kwamba wanatozwa shilingi ngapi. Wanaposema kwamba wametozwa shilingi 1000, basi wanaandikiwa faini kati ya shilingi 100,000 mpaka shilingi 250,000. Jambo hili limekuwa tatizo kubwa ambalo limesababisha mgomo wa daladala katikati ya jiji la Arusha.
Tuletea shida. LATRA anataka nauli 700. Sisi mafuta tulikuwa mchana tunaweka mafuta lita 50, si ndio? Shingapi? Lita 20 shilingi 50,000 tulikuwa tunanunua. Sasa hivi tunakuja tunanunua mafuta 80,000 90, lita 20. Sisi tunafanya kazi gani? Sawa, na juzi tena amepanda, si ndio? Tunaweka mafuta lita 20 kwa laki. Sasa sisi tunafanya kazi gani? Tunafanya kazi gani hapa? Hapo bajaji zinapakia, hatuelewi. Utalii anagongwa hapa, hatuelewi kinachoendelea. Ni gani uongozi? Uongozi wetu uko wapi jamani? Uongozi wetu uko wapi? Uongozi wetu uko wapi? Uongozi wetu uko wapi? Uongozi wetu uko wapi unaotusaidia jomba? Tunateseka jomba, sio kwamba tunafaidi jomba. Sisi sio vichaa, kila mahali watu wanagoma, sio Arusha tu, kila mahali watu watagoma. Hamna mtu anafanya hizo kazi.
Unaenda sheli unatoka na 2,000.
Tajiri anataka hela, sheli anataka hela, watoto wanataka hela, wewe mwenyewe unataka hela.
Watoto wanataka hela. Sisi wenyewe tunataka kula.
Unaishije?
Sisi tunaishije?
Muuni mwenyewe anataka mafegi.
Mateso.
Staili gani? Ase jomba, mbona mnatuleta kwenye hii serikali jomba langu wase? Anye mtupe nguvu bana wase, waandishi wa habari. So mkae kinyonge tu mnatusikiliza tu, nyewe mnaenda kung'ata meno. Sawa? Wewe kama unaona maisha ni magumu, mfuate tajiri yako na yeye, maana matajiri wanajua huo mchirizi. Sawa? Mfuate tajiri yako, mwambie tajiri, muone huku mtaani mambo imebadilika. Tajiri na yeye anaelewa. So naangalia tu eti kwamba eti tajiri anakuswaga wewe kila siku unaonekana unaenda kazini, kumbe unasindikiza watu makazini. Si mambo ya
Hatuelewi, tumegoma. Mbaya mbaya. Hivyo tu tunateseka.
natukoroga bana ase.
Unatoka unafanya kazi unaenda nyumbani na 300, unafanya nini?
Sasa hatupendi kupaki magari ya watu mjomba wangu. Si wenyewe ukipaki gari siku moja umeshawangiwa. Kesho tajiri hataki kujua. Haya, sasa hivi LATRA anakuja anakuandikia laki.
Unafanya kazi ya kanisa, mshahara haleluya. Nani anafanya hiyo kazi? Kazi gani?
Anakuja anakuandikia laki. Sawa? Hiyo laki inaingia kwa tajiri. Tajiri anakuambia sitaki kujua. Yeye hataki kujua nini na imeingia, si ndio? Wewe hutaki kujua, anataka kukate wewe.
Na ukishawasha gari asubuhi,
Kwa hiyo hela unaitoa wapi? Bado unakuja kuweka mafuta laki na nusu.
ukiwasha gari asubuhi tajiri anataka hela yake.
Hiyo hela unatoa wapi wewe kulipa hiyo LATRA? Vipi wajomba ase, msitusikilize tu kwamba na nyewe mnatusikiliza. Serikali ilisema ina miaka ya kutufanyaje, ya kutusapoti kwenye mafuta miaka mingapi?
Serikali siliongea ikasema mbona mafuta haijashushwa? Sisi hapa nauli ilikuwa imekubali 700, si ndio? Si ndio? LATRA ilileta shida mara ya kwanza, tukakubali kweli nauli 700 ni baridi, watu wakaanza kutulia, si ndio? Watu wakasema oh, Jumatano mafuta inashuka. Mafuta ikapanda zaidi, si ndio? Kwa hiyo mafuta imepanda zaidi, wewe unategemea na sisi tunafanyaje? Sisi tunafanyaje? Abiria walalamiki kitu wote, abiria anatoa hela yake ameleta meno.
Shida ni LATRA. Shida ni LATRA.
Shida ni LATRA. Bora jomba.
Issue sio abiria. LATRA ni tatizo. LATRA abiria ameridhika kugoma. Tungegoma toka siku mafuta yamepanda, lakini tunafanya kazi. Ni kwamba abiria wameridhika kutoa 1000 kutokana na hali halisi. Lakini LATRA alivyokuja barabarani majuzi hapa, anakuja tekniko wanaweka beria, watu wanaandikiwa faini. Umeona? Anafungua mlango LATRA anamuuliza abiria, mmelipa nauli shilingi ngapi? 1000. Anaenda pale mbele anaanza kukubetisha 200,000 na
Sema upande wa barabarani. Yaani ukichukua mgomo ni ukiangalia. Lakini unasema njia hii barabarani, je, upande wa kule watatolewa vipi? Au na wenyewe wamesharudi? Wamesharudi. Kule juu. Ndio sharudi. Kule juu. Hataki kuona bajaji hapa kazi kwa amani. 1700. Watoke kwanza. Hadi Charumbe.
Si kikubwa ombi letu tufutiwe hizi faini 600,000, tunalipa 600,000 mpaka 700,000. Mtu anazunguka tu nyuma anakupiga picha.
Mama watu wengi sasa wanapanda bajaji. Mama ushaelewa. Alafu wanafunzi wanasukumia kwenye nini? Kwenye bajaji. Kwenye aisi. Lakini abiria wengi aisi ni buku. Bajaji sometimes wanapakia buku. Ushaelewa? Mpaka buku. Wengine wanarahisisha mpaka buku. Lakini abiria wanakuja panda aisi zunguka hivi. Anapanda bajaji ambayo katikati wapi? Katikati Kilombero. Ushaelewa?
Na sisi wenyewe
Bajaji aisi ni nyingi
kutoka barabarani.
Mama yangu bajaji kutoka barabarani. Bajaji wakutesa. Watoke tu. Wanatumiza mama yangu.
Kingine
nasikia mkuu nauli hiyo ya 700 inaweza ikafaa kama bajaji hamna.
Nyuma mimi kama mimi hapa gari yangu inafanya 700,000 au nikutajie namba ukague.
Yaani haturudi barabarani. Bajaji watoke. Nini? Bajaji kwa sababu wanaangalia muda wao. Bajaji watoke. Bajaji watoke. Barabarani. Wanachelewesha. Na sasa hivi abiria ni wachache kuliko mwanzo. Unaelewa? Haya, abiria unampakia kwa 700. Abiria unampakia kwa 700 ambayo ni asubuhi au mchana. Lakini situation ya abiria huyo huyo anakuja anakuambia ana 500. Solution kama hiyo inakuwaje?
Msimamo wote.
Ukakata simu, unasema bajaji zinakodishwa sio za ruti, lakini zimetoa hadi za Ngusero na za Majengo. Utupe na hilo jibu kwamba wewe hujui kwamba bajaji zinapiga ruti
na zinatulokotea abiria mbele, yani anakuwekea bodi achukue
bajaji moja. Kuna bajaji moja inabakia abiria.
Kwa jina anaitwa Hasani Maulidi Hasani. Shida ambayo imetokea leo, tumegoma kwa sababu ya LATRA. Tunapakia abiria shilingi 1000. Abiria wamekubali kulipa, wameridhia. Tunapotoka eneo moja kwenda lingine, wanakuja wanatusimamisha, wanasimamisha gari, wanamwambia abiria umelipa shilingi ngapi? Wanasema tumelipa 1000. Unapigwa 250,000. Unaendelea na safari, unafanya kazi ndani ya wiki hiyo hiyo moja, unakutana tena na kosa hilo hilo. Abiria umelipa shilingi ngapi? Shilingi 1000. Unapigwa 250,000, inakuwa shilingi ngapi? 500,000. Na abiria wameridhia. Sasa sisi wanatusaidia lipi? Na abiria tunapopita nao sheli wanasema kwa hali hii bei sisi tunalipa 1000. Na kingine cha ziada, hiyo 1000 abiria saa nyingine alipe, aenda kulipa bajaji shilingi 1500. Bajaji je, hawa bajaji je, wanakuwa wenyewe wanapita njia gani, wanatumia ruti gani? Huo msaada tunataka tusaidie kusaga.
Jina anaitwa Ezekiel Elias, dereva daladala Morombo aka Kichwa.
Mi wazo langu ni hivi, kwa sababu gani LATRA wanasema si tukipakia 1000 wanatuandikia faini shilingi 250,000, wakati hizo hizo bajaji zinapakia hata 2000 mpaka mjini na waandikiwi faini? Wakati kwanza wenyewe LATRA ukiwauliza kwamba Ngusero kuna ruti ya ice ya bajaji, wanasema hamna, bajaji ni za kukodishwa. Lakini bajaji hizo hizo zinapiga ruti ya Ngusero mjini, zinakuja Morombo mpaka mjini, nauli wanapakia bei wanaotaka wao, na LATRA hawakamati. Alafu ukiwauliza kwamba bajaji zina ruti, wanasema bajaji za kukodisha. Ukiwauliza mbona zinapiga ruti, wenyewe wanasema tutalifuatilia, alafu wanakaa kimya. Na bajaji hiyo hiyo bajaji, we abiria kama mzazi anatoka na wanafunzi wake hata wawili watatu, anafika naye barabarani, anawasukumia wanafunzi kwenye aisi, alafu yeye anaenda anakimbilia anapanda bajaji. Na bajaji muda huo inapakia ni Bukujero hata paka mjini. Alafu sisi tunapakia wanafunzi 200 200, unapakia hata siti mbili, siti ngapi jumla, siti tatu, unapakia 200 200. Wakipakatana ni shilingi ngapi? Ni mia, so 600, ni 400 elfu na 200. Wakati siti tatu inatakiwa hata shilingi 1000 na mia ngapi, 3000 kama ni buku, lakini anaenda kupanda bajaji Bukujero. Sasa tuangaliwe hilo wazo. Na bajaji sasa hivi zimeshaharibu ruti hadi za Morombo anakuja mpaka huku. Sisi tunataka tutatulie changamoto zetu kwamba mafuta yako juu. Si tunachukua 1000 abiria wameshatuelewa. Wangeacha si tuishi nao hivyo hivyo, mbona tunaishi nao tu ni baridi. Alafu si tutatulie leo changamoto, si huu mgomo tukishatatuliwa changamoto si hatuna shida. Wenyewe waangalie na bajaji zitoke huku hivyo, watu waachie ruti zetu. Bajaji wameshafanya kama kututawala. Tunataka bajaji zinapiga ruti.
Naitwa Egon Bashingwa alimaarufu Nape. Changamoto ni kidogo tu. Nadhani changamoto ni mfawizi. Mfawizi ndio kero kubwa kwetu sisi, kwa sababu yeye anaangalia yale ambayo yanamuhusu yeye, ila sisi tunapotoa zile kero zetu hazishughulikii. Moja, kweli tunakubaliana mafuta yako juu, tuangalie na hali halisi. Sisi hatutaki kuwaumiza wala abiria, na sisi pia vile vile tusiumie. Tuangalie namna gani tunaenda ili maisha yasonge. Sio mafuta tu, kila kitu sasa hivi kiko juu. Mfawizi mara mwisho tulikaa naye kikao kwa mkuu wa wilaya, tukamwambia mafuta tunajua tarehe 6 yatapanda tena, lakini hem tuangalie, wewe kweli unasema tutupakie 700, hatukatai, lakini huku kwenye njia zetu kuna changamoto. Huku tunaingiliwa na bajaji, tunaingiliwa na hawa special hire, kuna magari ya makosta yote yanashinda huku mpaka ya Karatu. Njoo basi. Akasema nitakuja kushughulikia hilo tatizo. Mpaka leo haja. Kwanza leo mimi ndo namuona toka nilivyomuona kwa mkuu wa wilaya, sijamuona tena. Sasa hebu tuende kwa hali hiyo. Abiria sasa hivi hakuna. Mimi naambiwa nipakie 700, bajaji napakia 1500 na abiria anapanda. Sasa mimi nimefikia mahali sioni ninachokifanya, tutakuwa tunafanya kazi za kuunguza mafuta. Je, tufanyeje? Ili tunalitatuaje? Tupaki magari au tufanyeje? Kwa hiyo changamoto nadhani ni hiyo. LATRA wamekuwa ni watu wa sijui ndio wamekuwa TRA wanakusanya mapato sasa hivi. Unatembea tu unakutana na gari imeblokiwa, abiria anakuja anaulizwa umechukuliwa shilingi ngapi? Bado sijachukuliwa nauli. Kondakta anaambiwa hapo, chukua nauli hapo hapo niangalie, na warudishia tu chenchi zao. Sasa inakuwa ni mambo gani? Umetoka na abiria hapo, unakuja hapa gari imejaa, unaambiwa uchukue nauli hapa. Wanashuka wangapi njiani, wangapi watapanda? Unamalizaje hiyo chenchi, utafanyeje? Hebu tuache tufanye kazi. Tunajua hali sasa hivi ni ngumu kweli. Mambo ni mabaya, lakini tuache tu tufanye kazi. Hata polisi pia. Polisi pia yenyewe inabidi watupie lawama. Yaani tusitupe tu lawama kwa mfawizi. Kwa sababu hata polisi askari wako hapa kuanzia saa 12:30. Hapa hivi hapa tuliposimama hapa. Wako hapa. Bajaji zinapita hapa, zinaenda zinachukua watu, inapakia watu hapa, inakuja hapa. Gari inakamatwa hapa hivi, inakamatwa hapa, inapigwa faini, lakini bajaji anapita. Na LATRA nao ni hivyo hivyo, na yeye anakamata gari hapa imepakia buku, lakini bajaji inapakia mbele yake inapita. Kwa hiyo kama tumeamua kufanya kazi, basi tufanye kazi wote. Sawa, sisi tufanye kazi na nyinyi msimamie majukumu yenu ili tuweze kwenda. Tofauti na hivyo hatuwezi kwenda kwa mikwamo mikwamo namna hii.
Ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha. Sawa eh? Nimesikia mmegoma. Nikasema nije niwasikilize wanangu. Wajukuu wanalia kule wana njaa. Na nyinyi huku mnagoma. Kuna shida gani? Tungepata watu kama wawili, lakini pamoja na mimi nimekuja na afisa mfawizi wa LATRA. Sawa? Kwa pamoja tuje kuwasikiliza. Tukae mezani tutatue changamoto, maisha yaendelee. Sawa eh? Ndio kilichotuleta hapa sisi. Tusikilize changamoto, tuzitatue, kazi Iendelee. Sasa tungempata mtu mmoja au wawili watuambie kuna changamoto gani, tukae mezani tutatue, kazi iendelee.
Muhimu sasa hivi tunataka turudi kwenye huduma, si ndivyo? Tutafute hela, ndio ambacho tunataka. Sawa? Lakini pia lalamiko lenu la kusema maafisa wetu wanakuja wanasimamisha, wanakagua nauli hapo hapo, wakwambia toza 700 hapo hapo rudishe chenchi. Kwenu si ni kilio na mnatamani at least wawaache kwanza? Sasa wao tunavyofanya tunachukua viongozi wetu tujadili kwa pamoja, tutumie njia gani ambayo kwenu isiwaumize na abiria isiwaumize, sawa? Kwa hiyo tukubaliane hapa, sisi tunaenda kukaa kwenye kikao. Kwa kuwa mmemchagua huyu ndio kiongozi na nyinyi mnamwamini, na mmesema kuanzia leo mnamwamini awe mwenyekiti, kwa sababu yeye anatetea maslahi ya wote na abiria anatetea, ila ni vizuri asiwe mwenyewe, ili ya tunachoongea. Nani mwingine asogee mbele na yeye asogee mbele. Mwenyekiti huyu unamfahamu, anaweza akakusaidia.
Na mwenyekiti wa ruti yule pale.
Nataka mwenyekiti na katibu, si hawa wawili wanatusaidia ambao nyinyi mmewachagua. Kwa hiyo sisi tunaenda kuongea nao. Tunalotamani sasa hivi tutafute ugali, turudi barabarani.
Ni kweli.
Mimi naondoka na maafisa wangu na hawa wataalamu, tunaenda kujadili namna ya kulimaliza hili. Nyinyi mfanye kazi kwa amani, sawa jamani? Si ndio nzuri hiyo? Ndio tunaenda sasa kujadili, na ndio maana tumechagua wengine, sawa? Hawa hapa tunawaamini, tuwe nao na watarudisha majibu kwenu, na mimi naondoka nao sasa hivi, mkiridhia mnipe niende nao, ili mradi tu mniambie mnawaamini, sawa jamani? Lakini sasa hivi kama mtaridhia niondoke nao, na mimi pia niwaombe mridhie turudi barabarani ili tutafute ugali.
Ngapi? Maana hizi faini, maana tajiri yenyewe hatuelewi kwa hizi faini.
Haya, niwaombe tena, sote si Watanzania, muhimu sikusikilizana. Mimi kwani nimekuja kwa nguvu? Na nyinyi pia niwaombe, unapoombwa kama muungwana, si unamsikiliza muungwana mwenzako? Mimi niwachukue hawa kama mnawaamini, tukajadili. Lakini sasa hivi tunachokiomba kwenu na ninachotamani mpokee ombi langu, turudi tutafute ugali, turudi barabarani.
Maana sisi hapa tumeridhika kwa
Jibu sasa anakuja nalo, si tunaenda kujadili kwa pamoja?
Tutasubiri ili wakirudi
Aje na majibu au tutarudi naye, tunarudi naye huyu.
Samahani mkuu, subirie majibu kwanza.
Haya, ombi, haya narudi tena.